Good people, karibuni sana guys. The sad sad news ni ati father to Njambi Koikai have passed away. Alikufa leo na inasemekana kuwa alijitoa uhai. You know that the news reaching my desk. Alijitoa uhai and guys, watu wenye mmekuwa sana mkifuatilia Njambi Koikai, she have been a lover of reggae music, she have been a rasta woman and watu wengi wamekuwa pale tukimfuatilia, especially the time she was diagnosed with inaitwa endometriosis. Hiyo ugonjwa it's like cancer, but ni ugonjwa ya tumbo and she have really really fought for many many years, yeah, na akakuja kupass. Guys, leo ndio Njambi yani she have been laid today to rest, but asubuhi ya leo baba yake akajitoa kitanzi and it's very sad kuona baba yake aliongea pale kwa inaitwa memorial. Aliongea na akasema kuwa anaomba to be forgiven by Njambi cause hajakuwa kwa life yake. Yani amekuwa kwa life but kuna mahali alimwachilia sana and for him yani akionekana alikuwa like akona that pain. Ukimsikiza vizuri akiongea, alikuwa na pain ya kuona hakuwa kwa life ya Njambi, especially at her age, that's small age, hakuwa pale. Na akasema kuwa alikuja kumchukulia kama ako grown up and guys, yani mi nimejaribu kufikiria mbona akajiua. Maybe ile kitu ilimtraumatize sana, especially kuona the love that the Kenyans have given to Njambi, because guys, acheni niwaambie, hata Mike Sonko, guys, muliona alienda pale and he contributed 200 k for the family. Watu wengi walijitokeza sana kwa all social media, yani tumekuwa tu tukiona ni Njambi Koikai and watu wengi sana wamekuwa like Njambi, she's a hero because she have really really fought a lot of surgery, a lot of pain. Watu wenye mna or maybe mmesikia mambo ya endometriosis, yani hii ni ugonjwa yenye it's very very painful kukaa na hiyo ugonjwa and to fight for all those years, yeah. And guys, mi nimejaribu kufikiria mambo ya nini ya hii kifo ya babake. I'm like, wa maybe alikaa chini pale akakuwa na ile mawazo like maybe unajua sometimes kama mtu kama binadamu unajiulizanga maybe hii ugonjwa ilikuja maybe juu babake hakuwa pale, 'cause unajua hata ukiwa kama mzazi sometimes unawaza, unajaribu tu kufikiria Kwa watoto wangu ni nini sijafanya? Maybe ndio sababu ya huyu mtoto wangu akuje kukufa. Maybe babake aliona maybe that gap yenye alikaa hakukuwa na Njambi karibu, especially akiwa mdogo, maybe that thing inaweza kuwa ndio ililead kwa kifo yake. And guys, yani mi najaribu kufikiria why did he yani alikaa tu akaona mtu mwenye tuliona tu akiwa mzima buheri wa afya pale, alafu sasa inafika ndio huyo ameenda hivyo. But guys, vitu zingine venye tu watu wanasemanga it's spiritual, I guess pia it's spiritual? It's spiritual maybe ilisemekana kuwa hawataachana and sometimes guys, acheni niwaambie, in this life I know Baba Njambi Koikai have been there for her, but sometimes acheni niwaambie, like we hold vitu sana? Huwa tuna hold. Maybe baba ya Njambi kuna kitu maybe alikuwa amehold, but Mungu kwa hii dunia akasema sasa hata Njambi akikufa hata wewe utakufa tu. Like hiyo kitu yenye ulikuwa umehold in your heart, yani si like haitakusaidia, maybe itakuja kusaidia watu wengine, cause guys, tumeona Njambi have really really struggled, yani watu ndio tu wamekuwa pale wanamsaidia, watu ndio wamekuwa pale wanamchangishia pesa. And And guys, media sometimes naonanga media ni nzuri cause guys, kama si media, I think maybe Njambi angekuwa hata ashakufa kitambo, but media have really really helped Njambi kuona she was one of them, and at least wakaweza to give her that support ya medication, yeah. And guys, acheni niwaambie, it's sad. Yani mimi nimestuka nikasema, we, ai kweli hii life, Yani hata yani boma tu moja mnazikana leo, alafu sasa mnaanza matanga ingine hiyo hiyo siku yenye mmemaliza hii na mnaanza ingine. Ni sad guys, it's sad, This life, ai aki hii maisha tu ni Mungu tu atusaidie na and God be there for us cause mambo ni mengi, wakati ni mchache. Yeah, so guys, mi naona giza inaingia huku kwetu giza imeingia. Gai, watu wangu, Mungu siku zote, acheni tuombange Mungu and let's always take care. Kama uko na mtoto, if you have a kid, Hata kama hamko pamoja na mama yake, just take care of that kid cause hiyo damu, Hiyo kama kwanza, acha nikwambie, acha kama mtoto anateseka, ako pale anateseka na wewe uko tu pale unakula na unakunywa, acha niwaambie, you will never have peace. Hata kama wewe ni mwanamke, unajua kuna wanawake wanaachia bwana zao watoto, wanaenda tu wanakula raha, lakini wanasahau watoto wake. Kwa hii dunia, kila kitu yenye unafanya, ikiwa kitu nzuri, kitu mbaya, ina malipo. Kama sasa baba ya Njambi, hiyo kumtelekeza, maybe ndio amekaa chini akawaza, mpaka kichwa ikapita. Maybe haikuwa intention yake ya kujitoa uhai, but ni pale tu kichwa maybe ilienda ikapita. So kama uko na mtoto, try to take care of that kid. Give that kid the fatherly love or motherly love. Unaona, usikuje kunini like unaona Njambi alikuwa mgonjwa for so so long, but ile kitu bado ilisumbua babake akili mpaka ye mwenyewe akaona this life, yani hatakaa tena, Hatakaa tena na mtoto wake. So guys, acheni, let's take our responsibility, especially on our kids. Let us give them the love they need. Acha nikwambie, kama wewe ungeachwa, mzazi wako angekuacha, Just know vyenye unapenda mamako, vyenye amekutekea care. On the other side, just know kuna mtoto mwenye ako pale anasema my dad or my mother alinitupa. Just look at that situation, alafu ufikirie. Unaona wanaume wengine like mtoto akifaulu ndio wanakimbia, wanasema this is my kid, this is my daughter, this is my. Saa zile kuna success. So let's take our responsibility guys. Nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye. Acheni niakishe stima. Acheni tuakishe stima. Usiku imeingia. Nawapenda sana. Bye bye.